The Playlist.
This is me, the one and only Wema Sepetu. Wema Sepetu, chilling with my boy, my main man, Lil Ommy on the playlist. Tambwe!
That's my name, yo, boys and girls, ladies and gentlemen. Back again kwenye show la Kibabe The Playlist, mini king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, the tryna be me, Tanzania's first international award winning on air personality. Nipo na yule girl.
I'm a girl.
That's right, we told you leo tunapiga mastori kibao na Ben Pol, Ben Pease.
Easy.
What's up, ni aje?
Big things. Happy New Year, kaka.
Happy New Year to you too, mzee.
Happy New Year, the playlist team.
Happy New Year.
Happy New Year na wewe mzee.
Nafurahi sana kuwa hapa.
2020 ndio hapa imeanza, usio? Feels good to be back.
Yeah. Pleasure, nashukuru sana na Mungu ni mwema sana.
Yeah.
Tuko hapa tumekutana tena.
Yep.
Good vibes, watu wanaendelea mbele, mastep makubwa yanapigwa, inapendeza, tunafurahi.
Yeah.
Kuna mtu tulikuwa tunabishana sana na hilo jina la Pize. Tumebishana muda mrefu sana.
Kwa nini?
Sijajua yeye alikuwa anabisha nini. Labda mtaeleweshana naye baadaye.
Sawa sawa.
2020 imeanzaje mzee?
2020 imeanza vizuri, nashukuru Mungu. Kama unavyoona tuko na energy ya kutosha na nini.
Yep.
Yeah, kwa hiyo tunashukuru tu.
Kizazi sana. Sasa Ben Pol ukajichanganya mzee.
Kwa nini?
Umefika zako Marekani, unataka kwenda kunyoa, ukaenda kwenye mtandao online ukafanya booking ya kwenda kunyoa.
Bwana.
Ushafanya booking ya kwenda kunyoa, unafika hiyo saluni kwa sababu umefanya kwenye mtandao, unakutana na kina mama tu, sio ya Mexico, sio kina nani huko.
Kina mama tu.
Ikabidi unyoe upara.
Noma. Ikabidi ninyoe upara kwa sababu nikawacheki kina mama wale. Mama fulani kuanzia miaka 50 fulani hivi. Umeona? Kuanzia reception kule kwenye kukata nini. Sasa nimekaa pale kwenye kiti, mama anaweza nikunyoe vipi? Kwa Kiingereza broken. Unajua kwa sababu kule Miami wanaongea sana Spanish. Yaani Spanish pengine ni 90% watu wanaongea. Hadi taxi driver hawajui kuongea Kiingereza vizuri. Kwa hiyo nikasema pa mama anaweza kuninyoa kweli vizuri zile za kina Pogba zile. Nikamwambia mama ondoa tu nywele zote. Umeona, ikabidi ninyoe upara.
Isiwe kesi. Haukujua kama unaenda saluni ya kina mama wakati unafanya booking online.
Sikujua. Mimi niliandika tu
Ndo karibu mgeni hiyo nini?
barber shop near me. Unajua ile kuna Google ukiandika ile barber shop near me inakuletea barber shop zote ambazo ziko karibu na wewe, walking distance. Kwa hiyo nikaiona ile nikachagua. Nikabook appointment pale pale kama dakika 10, yani ndani ya dakika 10.
Faster na nini?
Kufika pale ndio hivyo ikabidi tu ninyoe upara.
Ukashangazwa. Matukio gani mengine yalishawahi kutokea wakati katika hizi safari zako na vitu vya namna hiyo? Hii ni moja kati ya tukio ambalo limetokea la kufurahisha kidogo, la kushangaza kidogo.
Yeah.
Kuna watu wengine walishawahi kwenda safarini wakaagiza konokono kwenye menu.
Noma sana. Tukio lingine, matukio yatakuwa mengi lakini tu labda naweza nisikumbuke haraka haraka, lakini matukio yatakuwa mengi sana huko Machina, Mwajerumani. Ila kuna tukio moja la kuaibisha kidogo lilitokea Ujerumani. Mimi nilikuwa natembea na mshikaji wangu Emmanuel pamoja na mke wake. Kuna Mjerumani mmoja alipita na gari akaongea Kijerumani, lakini wakanitafsiria kwamba ni neno la kibaguzi. Umeona? So vitu kama hivyo vinatokea.
Mara kwa mara na nini?
Alitaja neno kama la kibaguzi, kama labda monkey or something, lakini kwa Kijerumani, unajua. So many things happening. Sisi tunasafiri kila siku, lakini tushazoea, ndio maisha.
Yeah. Barida, 2019 ilikuwa ni mwaka ambapo Ben Pol ameonekana amekula bata sana mzee. Umecatch flight nyingi za kutosha mpaka zile first class, unyama kabisa. Of course umeenjoy sana na mpenzi wako Anerlisa, na watu wengi pia wakawa wanahisi kwamba huenda Valentine hii hapa inayokuja mkafunga ndoa.
Yeah, true.
Kama sio kwenye helicopter, huenda ikawa basi kwenye boat, yacht fulani hivi nini ya kizazi, kwa sababu Anerlisa Disemba 13 mwishoni mwa mwaka jana akawa alipost actually a video clip, akawa na cheza pale na furahi nini, akakutag, alafu akaandika wife to be.
Yeah. Kweli ndoa ni jambo la heri na ni kitu ambacho kiukweli kabisa tuna matamanio nacho. Na vitu vingine vyote isipokuwa ndoa, vyote vimefanyika kwa 100%.
Engagement nini, kutambulishana nini.
Engagement, mahari, vitu vyote, vitu vyote vya kimila, mila zetu Wagogo, mila zao Wakikuyu, umeona, na Kanuni tu za kawaida za kuchumbia na nini, vyote vimeisha. Kwa kilichobaki tu ni ndoa. Na ndio hivyo kama nilivyosema, ni jambo la heri, tuombeane heri, umeona, ili liweze kufanikiwa.
Oh yeah.
Inshallah.
Kuna taratibu zake, kuna taratibu za kikanisa. Mimi Mkristo Mkatoliki, mwenzangu Mkristo Mkatoliki, yule Mkenya, mimi Mtanzania. Kuna taratibu za kikanisa na kuna taratibu za kiserikali.
Oh yeah.
Kwa hiyo vyote hivyo vikikaa sawa, pamoja na blessings za Mungu, pamoja na timing za Mungu, boom, vitu vitatokea.
Kizazi kabisa.
Itakuja kadi hapa ya mwaliko hapa the playlist.
Hakuna mchango hiyo.
Hakuna mchango, ni mwaliko.
Mbona watu kama mnakwepa sana hilo jambo? Anyways, sawa. Kulikuwa kuna tetesi hapa katikati. Story nyingi sana zilikuwa zimesambaa kwamba wewe na Anerlisa mmezinguana, mmeachana. Lakini baadaye posti ambayo alikuwa ameposti Anerlisa ilikuwa ni Disemba 19, alikuwa akicheza ngoma yako ya sikukuu, ndo kama ikawa imekuja kuleta majibu kwamba hawa watu wako pamoja na nini. By the way, ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea hapo katikati mpaka stories zikasambaa sana kwamba Ben Pol na mpenzi wake wamezinguana? Na so far ishawahi kutokea mkazinguana alafu mmoja akapeleka jambo lenu kwenye mitandao ya kijamii?
Hiyo haijatokea. Kugombana na mtu mmoja kusema kwenye social media haijatokea. Na zile vuguvugu za kugombana zilitokea kuna siku kama 4 au 5 ambazo mimi nilideactivate Instagram yangu, umeona? Nilikuwa tu nataka zile low time, unajua, na familia na mamangu na mtoto, yani unajua, nilikuwa nataka tu hiyo vibe hiyo, umeona? Kwa hiyo sasa zile siku ambazo nilikuwa nimedeactivate Instagram yangu, unajua ukideactivate Instagram mtu aliyekufollow unapotea pale kwenye following zake, umeona? Kama Amigal umenifollow, afu umenifollow peke yangu, nikideactivate Instagram wewe unaonekana hujafollow mtu hata mmoja.
Ah, okay.
Unaona? So hata kwa yeye mpenzi wangu yeye amefollow kama watu watatu.
Watu watatu ya.
Kwa hiyo mimi nilikuwa mmoja wapo. Kwa hiyo nilivyo deactivate Instagram nikapotea pale kwenye following yake. Kwa watu wakawa wakienda nakuta amemunfollow Ben, watakuwa wamegombana. Wakija kwangu nakuta hakuna Instagram. Hapa kutakuwa kuna moto umewaka. Lakini kumbe mimi nilikuwa nimeamua tu kwenda off social media kwa sababu ya hivyo, nilikuwa nataka tu time ya nini. So hata zile watu walivyokuwa wanaandika nini blogs wanaandika kimenuka huko. Tulikuwa tunatumiana tunaangalia sema I say anaona anakutumia huko anaomba angalia hii huko amepost, angalia hapa, cheki comments hizo.
Unaona zile? Watu wako active kiivo.
Watu wa shangwe yani.
Eti shangwe.
Nikasema mama yangu, mbona ile shangwe jamani limekuwa kubwa? Yaani ndio kwamba ndio watu wanasubiria hii kitu au vipi? Umeona? So hivyo baadaye nikarudi Instagram, maisha tu
Yeah.
Okay.
yakaendelea.
Yeah.
Na by the way, ulipokuwa huko New York hapa katikati pia, Ben Pol sio mtu sana wa kufunga comments, lakini karibu posti nyingi wakati uko New York ulikuwa unafunga comments. Ni kitu gani pale pia kilikuwa kimetokea au ndo hizo issue ambazo zilikuwa zinaendelea ukaona isiwe kesi ikaniharibia bata zangu, hebu niondoe kwanza hizi comments?
Mimi sikufichi. Isingekuwa, yani social media isingekuwa ni chombo cha biashara pia na kujitangaza, mimi nisingekuwaga social media.
Why?
Ungeondoka.
Yani kuna vitu vingi sana watu wanaandika vitu vibaya wakati mwingine, dua mbaya kwenye comment. Mtu kwenye comment pale mtu anatumia kuweka dua mbaya, mtu anatumia kukufanya ujione wewe si kitu, unaona? Kwa hiyo hiyo nasema wazi kwamba niko social media kwa sababu ni chombo ambacho naweza kujiuza. Naweza kusema jamani, yo my new song is out. Unaona?
Bonyeza link nini ya?
Yo niko the playlist leo. Umeona? Kwa sababu hiyo tu ndo niko social media. Lakini isingekuwa hivyo, isingekuwa ni chombo cha kujiuza, nisingekuwepo. Kwa sababu ya hiyo kuna freedom ambayo wakati mwingine inaleta nani mbaya, inaleta energy mbaya. Yaani mtu yuko tu kwenye kona yake mahali anatupa.
Zinakugusa sana zile.
Kiukweli si nzuri.
Oh yeah.
Ya, si nzuri.
Oh yeah. Novemba 24 ulipost video clip kwenye akaunti yako ya Instagram. Upo Monte Carlo, uko kama unapanda hivi private jet, umekuja pia na private car kizazi kabisa and stuff like that.
Yeah. Yeah. Yeah.
Katika stories za mwanzo mwanzo pale nadhani pia uliziona zingine, wasanii kibao walikuwa wanaongea, moja kati ya watu kama kina Fid Q pia walikuwa nadhani kama wana joke na vitu vya namna hiyo kwamba huyu mwana hapo anakula bata tu, msidhani ni music video na shoot na vitu vya namna hiyo. Umenipata nilo ni bata tu. Na wengine pia wakawa wanaguna pia, hapana, hii itakuwa ni music video na vitu vya namna hiyo. Lakini hapa ilionekana ni kama bata tu. Kwanza by the way, kukwea nchi za watu private jet is not a joke. Comment ya Fid Q nadhani labda uliiona na wewe.
Niliona, ya, niliona.
Uliichukuliaje, na pia watu walivyokuwa wanahisi kama huwezi kukwea private jet katika nchi za watu na vitu vya namna hiyo, again ulizichukuliaje?
Kwanza mimi niseme tu kitu kimoja kwamba Ile ilikuwa sio maonesho. Ile private jet ilikuwa sio maonesho. Ilikuwa ni safari ambayo nilikuwa napanda ndege ya kawaida commercial. Lakini nilichelewa ndege. Na ilikuwa ni appointment muhimu. Kwa hiyo pale katika da tufanyeje tufanyeje na lazima niondoke leo, ndo ikaorganiziwa private jet. Umeona? Lakini sio kitu kama sema ngoja sasa ngoja nikawanyosha, hamna, hata kulikuwa hakuna mpango wa kumnyosha mtu.
Na haikuwa music video.
Wala haikuwa video. Umeona? Kwa hiyo ilitokea tu coincidence kwamba da tutafanyaje jamani, hapa inabidi private jet ihusike. Ndio ikatokea vile. Na nikiona zile comments naona tu ni fresh kwa sababu cha kwanza hakuna biashara haramu inayofanyika, umeona? Hakuna magendo, hakuna dhuluma, unaona?
Yeah.
Ni maisha tu, yani ni vile tu mtu labda ulikuwa unafanya kazi sana, ulikuwa na haso, Mungu akaamua tu kwamba bana wewe leo labda kiwanda chako ulichopo ulipozaliwa au tasnia yako labda inaweza siweze kukupa good time hii, lakini kwa sababu una bidii unajituma, mimi kama Mungu nimeamua nakupa good time kwa njia zangu. Haya, kula good time hii hapa.
Anakufungulia. Yeah.
I like that.
Ulivyoenda state nadhani umekutana na Wanyamwezi kibao, wengi tu ulikuwa nao kule, washikaji kama kina Gucci Mane and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Julai 13 ukapost picha hapo na Mkali TI and stuff like that.
Yeah.
Na nadhani pia umekutana na washikaji wengine kibao.
Yeah. Yeah.
Mtu kama Swizz Beatz pia as well alikuwa anasikiliza ngoma yako na akaishare katika Insta story zake.
Yeah. Yeah.
So kukaa huko state labda uliweza kukutana nao, kwa mfano kama hii hapa ya TI umekutana naye in person kabisa kama kina Gucci Mane and stuff like that.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Katika kukutana nao huko kuna stories zozote labda zile mlipiga na kuna project labda zinakuja?
Nimeongea nao, nimeongea na TI, nimeongea naye. Umeona, TI alikuwa anataka hata zile hebu nione Instagram yako nini, unajua kawaida. Gucci Mane hatukuongea sana kwa sababu katika ile function ambayo tulikuwepo mimi nilikuwa VIP na yeye, yani hapa tuko VIP, nimejipekenya nimeingia VIP pale.
Unyama kabisa yani.
Gucci Mane huyu hapa, mimi niko hapa.
Yeah.
Lakini kilichotokea ni kwamba Gucci alikuwa ni kama ni mgeni wa heshima. Umeona, kwa hiyo ndio alikuwa kama center of attention. Niliongea naye kidogo sana. Muda mwingi nilikuwa naongea na manager wake. Hata alikuwa ananiambia, da mwanangu hapa leo sio siku nzuri sana kuongea na Gucci sana. Unajua kwa sababu ndio hivyo kila mtu nini, wamekuja washikaji zake wengine sijui naye labda wanafanya naye business au nini, saa zote wanaongea naye tu yani unajua zile wamekaa, yani unajua zile yani kwa hiyo ikawa kama gozi gozi, lakini nikawa naongea tu na manager wake nini.
Yeah.
Bado mapema sana, hatujaweza kuongea vitu vingi kwamba eti ni kutumia ngoma upige verse, hatujafika huko bado, lakini tunaongea tu kawaida.
Kizazi kabisa.
Yeah.
Novemba 18 last year 2019 kwenye Twitter account yako ulitweet list ya wasanii 15 bora kwako na ukaandika kwamba wasanii wangu bora kati ya miaka 10 hadi 20 iliyopita mpaka sasa.
Yeah.
Ukaanza na Ngwea, Lady Jaydee, Professor J, Dully Sykes, Juma Nature, AY, Fid Q, Mwana FA, Joh Makini, ukajiweka na wewe mwenyewe Ben Pol, Diamond Platnumz, Mr Blue, Babylon Bisa, Ali Kiba, G Nako, ukamalizana na Nikki Mbishi. Kwanza kuja na hii list, kitu gani ambacho kilikuja?
Ilikuwa unajua ilikuwa ni kama love tu, ni kama kushow love na appreciation. Unajua tunaambiwa kwamba mpe mtu maua yake wakati anaweza kuyanusa, au sio?
Yeah, most definitely.
Usingoje mtu amekufa ndio useme mwanangu is the best rapper of all time, sijui nini nini, inakuwa maneno mengi. Bora mtu uandikie, mtu asome, yani I say mimi ndo top musician wa Ben Pol. Okay. So hivyo nilifanya kushow love.
Oh yeah.
Japo baadaye niliumia, kuna watu sikuwa nimewaweka, mtu kama
Nakuja hapo kwa TID. I'm coming right there.
yeah,
TID alikuja naye na list yake siku chache baadaye. Akasema katika wasanii wake ambao hajawahi kuwaelewa muda wote, jina lako ndo likawa la kwanza, likafuata la Dimples, likafuata la Abdu Kiba, Mwasiti, alafu Kizaizai Commission Agent.
Okay. Mimi unajua TID hayupo kwenye list yangu kwa sababu siwezi kukudanganya, si kama nampamba au nini. TID ni mtu special sana.
Oh yeah.
Yaani ni nje, naweza sema ni mtu wa nje ya hiyo, yani ni mkubwa, yani sisi nisemeje? Yani ni
He deserve better than that?
ana nafasi yake special. Kwa sababu mimi TID mara zote nasemaga, TID kwanza ndo anipa jina la Ben Pize. Hiyo Pize ni TID. Siku moja tu nimekutana naye kwenye radio, Ben Pize. Nikasema Pize. Unajua zile? Sound vizuri. So TID Ni mtu ambaye ndo alipandikiza ile R&B ndani yangu mimi.
Kwako.
Nilikuwa naimba albamu yake ya Sauti ya Dhahabu, natoka Vingunguti naenda Kiwalani kwenye mazoezi ya kuigiza na ngoma na kucheza, nasikiza albamu yake Sauti ya Dhahabu, pale ndo R&B ilizaliwa ndani yangu. Umeona? Nilikuwa naimba nyimbo zake zile mrembo, siku kama hizi nini, line hadi line. Na December nilikuwa na show naye hapo, nilikuwa na show yangu Havoc, Groove Harmony.
Mliperform pamoja niliona Groove Harmony. Yeah.
TID amekuja pale, alikuwa naimba, nilikuwa namfanyia backup, sijafanya mazoezi, sijafanya nyimbo zake zote alizoperform pale, nilikuwa nafanya backup hata bila kujifunza, bila hata kuwaza. Backup zinakuja tu kwa sababu nazijua nyimbo zote. So ni mtu ambaye namrespect. Kama ile list alitoa.
Ulichukuliaje?
Unajua TID kwangu mimi kama nilivyosema ana nafasi special sana. Yaani hakosei, TID hakosei. Yaani huwezi kusema eti.
Kwa hiyo katika list yake pia hajakosea.
Ninachojaribu kusema ni kwamba sijasikia vibaya. Unajua ni mtu unamheshimu sana, akikosea uweze ona kama amekosea, utasema tu kwamba bana, kama vile baba akikukosea.
Yeah, kuna comment nyingine ilikuja kwamba ni mwanao wa karibu sana na ameshafanya mambo mengi sana. Jux hakuonekana katika hii list pia.
Katika list yangu Jux ni family. Umeona, Jux ni familia na ni mtu ambaye naamini hata yeye mwenyewe hawezi chukulia ile list kama ni mchongo sana, kwa sababu anajua kama siku mvua ikimnyeshea sehemu, akija kwa Ben Pol atafunguliwa milango muda wowote, atapata hifadhi.
Oh yeah.
Anajua kabisa kwamba Ben ni mtu ambaye anaweza kumpigia nikamwambia na shida, au Ben anaweza kwa, anajua kwamba ana nafasi kubwa zaidi ya Twitter. Unajua, so ilikuwa tu ni fun, ni kitu fun.
Oh yeah. Oh yeah.
By the way, hiyo ilikuwa ni tweet ya TID Novemba 21 mwaka jana. Disemba 12 wakati mmesha perform kwenye hiyo show ambayo mlikuwa mna perform, uliposti picha uko na TID pia. Na yani ni kama unafuatisha kile ambacho alikuwa anakiongea TID kwamba TID anasema Ben Pol, you are the best R&B singer. Na ukasema haiwezekani. Mimi huyu huyu. Ni kama yani unajua, mimi yule yule ambaye niliweka kwenye ile list ndo huyu huyu ambaye unamzungumzia sasa hivi. Yeah, kwambia I'm telling you. Ukasema thank you bro. I mean thank you bro. It takes one to know one. So far hiki kitu wakati unakiandika ni tayari ulishaiona ile list ya TID? Na by the way mlipokutana TID alizungumza kitu gani baada ya kuwa sasa mmekutana pamoja na yeye amekuweka kwenye ile list ya watu wake ambao hawaelewi?
Kwanza TID alinicheki WhatsApp. Sawa. Baada ya list ishatoka na nini, unajua mimi sikurespond kwenye ile list.
Yeah.
Niliona nikaona mpaka na interviews ni sikurespond chochote. Alinicheki WhatsApp. Oh ya Ben Pol vipi? Bana, I hope hujamind ile list yangu na zile interview. Wewe sio msanii mbaya bwana. Wewe ni msanii mkali. Unajua zile? I hope hujamind. Nikamwambia hata conversation ninayo mpaka sasa hivi. Nikamwambia sijamind mzazi. Mimi mwenyewe ni shabiki wa interview zako sana.
Oh yeah.
Unaona? Kwa hiyo nilikuwa tu nafurahia nikiangalia nini na nafurahia interview zako.
Oh yeah.
So najua tu ilikuwa ni yeah, it's love.
So it's love.
Hata akasema pia kwamba bwana nakuja kwenye show yako Havoc.
Kokotomboi bana.
Unajua kizazi kabisa.
Kizazi kabisa.
Unajua so zile tukafanya mpango pale table.
Oh yeah. Yeah. No hard feelings.
No, he is family kabisa. Na aliongea pale hivi, Ben Pol ni msanii mkali, he's the best.
Kizazi kabisa. Ben, kama ambavyo tumepiga story hapa, umetembea nchi nyingi sana mbali mbali na sehemu zote ambazo umeenda muziki bado umepata nafasi.
Naam. Yeah. Yeah.
Kama hivyo tumeona umekutana na washikaji kama kina TI, kina Gucci Mane na wengine kibao.
Yeah. Yeah.
Vitu gani vya tofauti ambavyo unavinotice, unavigundua ukiwepo katika nchi za wenzetu ambavyo unatamani labda au unaona kama katika market ya Bongo havipo au Africa as a whole havipo, na labda kama mziki wetu somewhere hivi unakwama na wenzetu kuna hatua fulani wamepiga?
Kwanza nilivyokuwa Los Angeles nilikuwa unajua watu wa kwenye Uber zile nilikuwa nawauliza sana maswali, umeona? Nikaja kugundua kwamba wenzetu kwenye digital kununua mziki online, yani wana discipline sana. Yani wananchi wa kawaida kabisa yuko ma Spotify analipa kila mwezi $10, 20, unajua na playlist yake pale anacheza kwenye taxi, kwenye Uber. Kwa hiyo yani unakuta sio deal, yani mtu aone kama ni deal kununua mziki online. Kwa hiyo inafanya wanamziki kule hata kama wanafanya shows au wanafanya shows wanapata kipato kikubwa.
Royalties zipo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeona kwa Tanzania kidogo Iko chini. Kenya kidogo, Kenya wanajitahidi. Kusema ukweli Kenya wanajitahidi. Mimi hata nikiangalia report zangu za mauzo, unakuta Kenya inaweza ikawa ulichopata Tanzania kwa mwezi na ulichopata Kenya, Kenya inaweza kuwa hata mara 8 au mara 7 ya Tanzania ulichopata Tanzania. Umeona? Kwa hivyo nadhani hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tujaribu kujifunza. Kama unaweza kununua bando, unaenda zile procedure zote za kwenye huduma za kipesa za mtandao, unaenda zile hatua zote zile kutoa hela kwenye mfuko wako kununua bando. Umeona? Maana unaweza kupita process kwenda kwenye platform za kuuza muziki ukanunua. Umeona?
Yeah, kizazi kabisa.
Kwa hiyo tufanye hivyo kwa wingi.
Oh yeah.
Kitu ambacho watu wengi wanajiuliza sana sasa hivi ni kwamba Ben Pol sasa hivi anafanya muziki just for fun au anafanya muziki kama biashara, na kama ni biashara why hakuna ile kupush sana muziki wake kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba mimi sio mtu mkamilifu, au sio bwana? Sijakamilika katika ubinadamu, katika usanii na kila kitu. Kwa hivyo kipindi cha miaka hii miwili nimekuwa na maisha mapya kidogo, especially kwenye mahusiano na ratiba kwa ujumla. Kwa hiyo mtu ni rahisi sana kusema kwamba huyu jamaa sasa hivi bwana hivi hivi, lakini hajui kwamba huyu jamaa wakati mwingine pia ana struggle kutafuta balance, kutengeneza balance. Nyimbo zinarekodiwa, collab zinaorganiziwa, shows bookings zinapigwa ukiwa huko huko mbele kwa mbele. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo wakati mwingine unavitafutia balance. Wakati huo mtu kashakuhukumu hapo kwenye comment, wewe haujajua bado, labda pengine unatafuta balance hauja. So mimi nachoweza kuambia tu watu kama mimi naupenda sana muziki, muziki uko kwenye system yangu. Wasinione kama mtu mkamilifu ambaye ameamua tu kuchill. Sija chill. Mimi mwenyewe na wakati mwingine nalionaga gap. Ndio maana unaona kutoka June mpaka saizi nimejaribu sana. Umeona ile December 2018 mpaka June niliacha gap kama la miezi 6 au 7 pale.
Yeah.
Kutoka pale June baada ya ile Wapo kukuja huku mbele nimejaribu jaribu sana. Nimetoa Wapo na video yake, nimetoa sana na Timaya, nimekuja nimetoa Sikukuu, nilifanya rendition ya la unafasi ile, nimeenda Dodoma nikapiga yale maklipi yale ya kiasili nini nikayatoa hivi, nimekuja nimetoa mwaka huu umeanza hizo zote ni nimekuja nimepiga ile show yangu Havoc pale December, wasanii wamekuja kina AYF hivyo, hizo zote ni movement ya kutafuta balance. Sio kwamba nimekaa nimechill kwamba eti ndo nimerelax kwamba hapana.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Siku ya birthday ya Anerlisa ni Januari 9.
Yeah.
Ujumbe wako katika kumuishi ni kama inaonyesha ni kama Anerlisa ni mtu ambaye amebadilika na kuwa mtu wa dini sana na anasali sana na ni kitu ambacho uko proud nacho sana. Ndo the reason why ambayo imekufanya uje sasa hivi na ngoma ya design fulani hivi ya gospel Ebeneza.
Kwanza mimi mwenyewe na story nyingi sana na Mungu, yani kwenye matukio mengi sana Mungu amenipitisha, umeona? Ambako pengine kikawaida nisingepita. Kuanzia huko nyuma, hata nikikaa na mamangu akinihadithia story nilivyozaliwa, mwenyewe nikikumbuka kumbukumbu za high school nilivyokuwa form 5 na form 6, form 4, kuna matukio, kuna highlights za matukio ambayo naweza nikakuelezea ukasema da, I say hapo kweli ni Mungu tu. Nilivyokuwa kijana bado labda miaka 10, huko 11, 9, kuna vitu vingi sana ambavyo nikikuelezea mpaka nimeanza kufikiria kufanya labda documentary, nisimulie, niende labda sehemu ya matukio mengine yalikotokea na nini. Kwa hiyo huko kote kuna Mungu. Mpaka namaliza form 6 naanza muziki, nikasema Mungu, naomba miezi mitatu hii unisaidie kieleweke. Nitafanya mazoezi, nitazunguka studio zote, nitagonga milango yote, nitaenda mashindano yote, nitajitokeza kila mahali. Naomba Mungu fanya muujiza miezi mitatu hiyo. Kweli nimekutana na Duke exactly miezi mitatu. Amenipa nafasi, wameanza kunikimbiza kwamba huyu msanii mkali huyu sio kumlaza. Kumbe wanavyonikimbiza ndio wanaingia kwenye timing zangu ambazo niliziombea kwa Mungu. Unaona? Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinatokea ni Mungu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndio maana mimi mwenyewe nasema kwamba na story nyingi sana na Mungu, na vile vile pia maisha kila siku unaweza ukageuka huku ukamsikia mtu anasema inshallah bwana. Huku unasikia mtu anasema alhamdulillah. Unaona, unasikia mtu anasema Mungu mkubwa. Unatembea unaona bajaji imeandikwa Mungu ni mwema. Kwa hiyo Mungu anatajwa sana, lakini wakati mwingine hatuwezi kumweka kwenye nyimbo zetu. Kwa nini?
Oh yeah.
Unaona?
Yeah.
Mimi mwenyewe nina nyimbo maneno nasema nikiamka namshukuru Mungu kwa kunilinda.
Mungu mbona hawezi pewa nyimbo moja full ukamwimbia yeye tu?
Oh yeah.
Ndio maana nikafanya Ebeneza.
I like that. Ya kizazi kabisa.
Nice.
So Ben Pol right about now ni maswali ya yes no ndio hapana, then to introduce ngoma, au sio? It's a yes or no, ndio au hapana.
Sasa
Ni kweli Anerlisa na ujauzito wako?
hapana.
Ni kweli Anerlisa na mimba yako?
Hapana.
Kuna mpango wa kufunga ndoa na Anerlisa mwezi wa pili?
Hapana.
Ni kweli unataka kuhamia Kenya?
Hapana.
Ni kweli una mpango wa kuhamia Miami?
Hapana.
Umeshawahi kumcheat Anerlisa?
Hapana.
Anerlisa ameshawahi kuonyesha kwamba umeshawahi kumcheat?
Hapana.
Sawa. Introduce the record kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Noma sana, kiti moto fulani hivi. Yaani
So umesikiliza kwa makini sana.
kiti fulani cha moto hivi.
So introduce the record real quick.
Ladies and gentlemen, nashukuru sana kwa support ya kipindi chote. Sasa hivi mwaka wa 10 Ben Pol.
Yeah.
Nashukuru kwa mapenzi, kwa support, the playlist, it feels good, it feels home. Kila mara nikiwa hapa najisikia nyumbani.
Most definitely.
Nashukuru sana maswali mazuri, maswali tofauti. Najisikia vizuri sana kufunguka kuhusu maisha yangu, muziki wangu nikiwa the playlist. Na sasa hivi napenda kuwakaribisha kusikiliza wimbo wangu mpya kabisa, Ebeneza, production ya TID Hota na Aba.
Oh yeah.
Enjoy Ebeneza.
Guys, we're signing out.
The playlist.